Kasare na Geita na Kagera 1-1. Wakawafunga Yanga 1-0. Nafasi nyingine sasa kwa Geita hii wataifanyaje? Kutingiza ndani huku, oh, amejifunga mwenyewe. Amejifunga mwenyewe beki wa KMC. Wenzake wanamwambia pole kwa kujifunga, wanamwambia bwana geuka tuone namba yako ya jezi, tujue jezi namba ngapi ili tujue jina lako haswa nani. 1-0.
Geita Gold under 20 goli 1, KMC under 20 0.
Limimininwa ndani kule katika harakati za kutaka kuokoa. Ally Mlaga kama namuona vyema huyo, jezi yake nambari 5 kwa namna inavyoonekana. Cross iliyopigwa na Suluja Mhoja na Henry Francis na Kauzu Geita. Umetupwa kwenye njia maridadi sana ule, yuko onside Edmund John, yeye na golikipa ndani ya box sasa. Edmund la pili. Edmund John anaambia subirini kwanza niwapigie. Halo Kinondoni, mpo kuanzia Mkwajuni mpaka Moroko, mmesikia vijana wa Kinondoni hoi bini taabani. Edmund John tulivu wa kutosha ndani ya boksi, kama anaipeleka kule akaiweka huku huku, anaambia aso kuku huku kwenye control. Edmund kaiweka nzuri sana ile, kachezewa ndivyo sivyo. Edmund anaonywa ile Pascal Musa kwamba angalia, na akapiga kwanja ile. Free kick akipata Geita Gold, si mbali hivyo. Si mbali hivyo, lazima mmoja ndo atapiga. Alphonse Mbondo huyo ameiacha, pigwa moja kwa moja kule na Yondani inakwenda ndani ya nyavu moja kwa moja. Beki wa kushoto Amir Yondani, mpira ambao kuonekana kama utakuwa na madhara makubwa. Wanawaaga Kinondoni, wanawaambia kwaherini, robo fainali haiwahusu. Free kick ya moja kwa moja ya beki wa kushoto Amir Yondani, hali ngumu ilipigwa ile, kipa alivyoacha idunde tu ndipo alipokosea, kajikuta karuka mruku wa sungura na mkungu wa ndizi, karuka tena karuka, lakini hakufikia. Ndo kaanza ndizi zenyewe kwanza mbichi.